Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari Jumamosi usiku, Wizara ya Afya ilithibitisha kuwa jumla ya visa 29 vinavyoshukiwa kuwa na virusi vya Mpox vimetambuliwa. Kati yao 23 wamepimwa na kutambuliwa hawana Mpox, huku visa 6 vikisubiri uthibitisho kutoka kwa maabara.
Let us not start circulating rumors. Let us stop circulating information. If you are suspected, you are not confirmed. You could be having chickenpox or any other disease.
Kaunti ya Kiambu ndiyo imeripoti kisa kinachoshukiwa cha hivi punde cha msichana aliye na umri wa miaka 21 anayeshukiwa kufanya kazi katika kampuni ya kuuza maparachichi katika kaunti ya Murang'a. Kisa pekee nchini cha ugonjwa wa Mpox kilithibitishwa tarehe 31 Julai, na baada ya kupokea matibabu alipata ruhusa ya kwenda nyumbani mnamo tarehe 6 Agosti. Tangu wakati huo hakuna kisa ambacho kimethibitishwa. Wizara ya Afya imeeleza kuwa Kenya iko salama.
It is important to note that screening is mandatory at those border points so that we avoid an influx of people who already have probably signs and symptoms of the disease coming into the country unnoticed.
Mnamo tarehe 14 Agosti, Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza kuwa kuongezeka kwa Mpox nchini DRC na kuongezeka kwa visa katika nchi za Kiafrika kunajumuisha dharura ya afya ya umma ya kimataifa. Serikali za kaunti sasa zinaimarisha ufuatiliaji wao, huku serikali ya kitaifa ikikaza macho katika maeneo ya kuingia nchini.
Ukipata mtu ambaye ako na ile ugonjwa inakaa kama ile kidhukuo, ile smallpox, kama ametravel kutoka Nairobi, kutoka Mombasa na pahali ingine, tumesema vile tulikuwa tunafanya wakati wa corona, tunamfanyia isolation mpaka apone.
Miongoni mwa mataifa mengine, Uganda, Burundi, Rwanda na Afrika Kusini zimeripoti ugonjwa huu hatari. Ben Kerera, K24, Nairobi.